Ukumbi ushazinduliwa. Unakumbuka ile mwanamuziki imeimba huu mwaka we ni mwaka wa kubeti.
Nimebeti Yanga nafungwa. Eh.
Huu mwaka ni mwaka wa Yanga. Yaani hatuachi vikombe.
Wacha uongo shehe.
Kwani nimependeza kwanza?
Na hiyo ngoja.
Eh, uongo.
Kwanza nimependeza?
Kweli ngoja.
Nini?
Mimi najua huyo msanii anaitwa Dayo.
Yes.
Dayo, kuna ngoma nimeona caption ya Yanga afu jina la Dayo kwa juu.
Mbona
Dayo.
Mi Dayo.
mimi sina kahawa?
Mpe kawa.
Dayo TZ.
Dao TZ.
Yeah, of course.
Basi kaimba, kaenda kwenye vikombe kabisa, kuna ofisi, msemaji, katika wasemaji mwenye ofisi ni msemaji wa Yanga tu. Katika wasemaji mwenye ofisi ni msemaji wa Yanga.
Wengine
Hata wanakaa vichochoroni tu. Niambie sasa msemaji gani ataka ofisi kama ile na kiyoyozi?
naanza sasa kutuharibia pozi na sisi Simba.
Sasa hivi tuna utaratibu pale, ukienda na kadi ya Yanga tu unauliza unatoka saa ngapi, umeingia saa ngapi hapa, unatoka saa ngapi, yani ofisi yote unaingia. Pale getini kwa mlinzi pale. Yaani ukionyesha ile kadi tu, kichinjio.
Pale Jangwani,
Ehe. Yaani unaonyesha ile kadi tu, uulize maswali. Una write book pale, unaingia saa hii saa 3, unatoka saa 10, wewe mwenyewe kuna juisi, kuna viyoyozi kule kule, kuna gym. Kama ni wa mazoezi kama mimi, kuna jogging kule kule, kila kitu.
pale
Leo unashinda ngapi leo?
ofisi ya mateja,
Ni sherehe leo, hata kama tukipata pointi 3, si muhimu pointi 3 sasa hivi.
pale ofisi pale ofisi
Kwani mnacheza wapi?
Mbeya City sasa hivi imeshakuwa green and yellow.
ya mateja.
Ah, imeshapigwa mbili.
Mbeya.
Si milisi.
Ngoja. Ngoja ustazi. Kweli mnacheza Mbeya? Shughuli iko Mbeya.
Kila kitu tangu jana. Tangu jana shughuli imeanza. Leo asubuhi wameamka na jogging inafanya usafi.
Ndio.
Na ng'ombe 10 wamechinjwa.
Ng'ombe?
Ng'ombe 10 sherehe hiyo ya miaka 89.
Kumbe.
Ulikuwa hujui? Si uchoro wako tu. Mbona urudisha?
Sirudishi, nachukua utamu wake.
Kata tena waze vipande pande.